Unajua kwa nini vitu vingi vya African people haviendelei? Hakuna divine establishment. Baba anaanzisha biashara, biashara inakufa, mtoto anakuja maskini naye anaanza kutafuta vya kwake. Kwa hiyo kunakuwa na umaskini endelevu. Na kwa nini umaskini endelevu? Kwa sababu hakuna mtu ambaye alianzisha dominion kwenye eneo la utajiri. Na utajiri hauji except umekuwa connected na Mungu. Utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa sababu ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Utajiri ambao utarithisha vizazi vyako. Usiseme mimi nimekurithisha shule, nimekusomesha. No, umenisomesha, nipe na mali. That's why lazima uwe na akili na uwe connected na Mungu. Wangapi wananielewa? Usiishie kusema tu mimi nitakuwa baba. No, don't become a father, a poor father. I will never be a poor father. Binti yangu hata kuja kusema eti nimerithi tu maneno ya Mungu ya babangu. No, anayofundisha no. Nitahakikisha anakuwa tajiri, anakuwa na nyumba ambayo amepewa na baba. I don't know kama kuna mtu ananielewa. And that is the plan of God. Na ndio maana Mungu alipokuwa na establish agano na Ibrahim, lilikuwa sio agano kwamba Ibrahim utakuwa tajiri alafu uzao wako utakuwa maskini. Anasema no, ninaanzisha covenant na wewe, na katika kukubariki nitakubariki, na sitakubariki wewe, sitakubariki wewe tu, nitakubariki wewe na uzao wako. Alafu anasema na katika kutoka kwako jamaa yote ya dunia itajibarikia. Yaani ukitaka ujisifie vizuri lazima useme mimi nina mwabudu Mungu wa Ibrahim, kwa sababu ya blessings ambazo Ibrahim alibeba. Kuna mtu umewahi kumuona anasikia anaomba anasema Mungu wa Lazaro nisikie? Umewahi kusikia hicho kitu? No, kwa sababu hakuna kitu ambacho kilikuwa kina manifest glory of God. Kulikuwa hakuna kitu ambacho kinafunua ya kwamba Lazaro alikuwa established by God. Wangapi wananielewa? Kuna baadhi ya vitu alilaka. Anaenda mbinguni anakutana na Ibrahim, anaenda kukaa kwenye kifua cha Ibrahim. Hana mahali pa kukaa, anaenda kukaa kwenye kifua. Why? Hajawa established. And Mungu anachokifanya anakuestablish ukiwa duniani, ili ukienda mbinguni unakuwa na inheritance. Nisikilize, Lazaro hatukuona mahali alipotoa sadaka, ila Ibrahim tunaona alikuwa anatoa sadaka. Why? He was so rich. Alikuwa established by God. You know, sometimes kuna watu hawapendi kwenda kanisani. Why? Anasema pastor, unajua sina sadaka, siwezi kuja kanisani, sina nini? Sina sadaka. Siwezi kuja kanisani, mvua inanyesha. Hana gari. Angekuwa na gari ange drive, angekuja kanisani. Poverty inamfanya asimwabudu Mungu vizuri. Poverty. Poverty inamwambia usiende kanisani, kaa tafuta hela. Poverty. Hakunaga mtu ambaye ni maskini anaabudu vizuri. No, hakuna. Kwa sababu ibada haikamiliki mpaka kuna kutoa. Kwa hiyo maskini wengi huwa hawaabudu, ila wanampenda Mungu. Ila wafanye nini? Na Mungu anatafutaga waabuduo, hatafuti tu wale wanaompenda. Wangapi wananielewa ninachoongea? Natamani akili yako ifunguke ili uanze kumwambia Mungu, ninaomba ukayathibitishe maisha yangu. Haijalishi nimetoka kwenye ukoo wa watu maskini, but I will never be poor. Haijalishi nimetoka kwenye ukoo wa watu ombaomba, sitaishia kuwa ombaomba. Haijalishi nimetoka kwenye ukoo wa watu waliochoka, sitaishia kuwa mtu wa kuchoka. Wangapi wananielewa?